Tazama jinsi shabiki huyu alivyomwakia Hamisa Mobeto kwa kuwa amefanyiwa kitendo ambacho si cha kiungwana na huyu mwanamitindo Hamisa Mobeto. Unafahamu tena mtu ukiwa msanii unajikuta upo katika level fulani hivi na hawa wengine kuwakuta kama ni watu wa kawaida sana. Kwa hiyo hata kwenye kupishana pishana huko njiani unaweza ukampapatikia kweli kweli ukamchangamkia, alafu mwenzio akakuona kama ni kinyaa fulani hivi ama sio akakuchukulia. Japo hakuna kitu kizuri kama kuonyeshwa dharau ya wazi. Bora hata unidharau ama unichukie moyoni, lakini usinionyeshe ile kwamba yani ile kwa namna fulani nikadhihirisha kabisa kwa macho yangu kwamba unanichukia. Alafu pengine nilikuja kwa uzuri, kwa bashasha, kwa furaha, alafu eti wewe ukanipokea kwa chuki. Aisee, hakuna kitu ambacho kinakata steam kama hiko. Yani hakuna kitu ambacho huwa kinaumiza na kina udhoofisha wanasema moyo kama hiko. Kwa kuna shabiki fulani bana ametendewa mbaya na Hamisa Mobeto na akaamua tu kumshushia makavu na kumwambia we dada wewe, yani bibi nilikuona hivi, nilikuona hivi, nilikuona hivi, alafu kumbe uko hivi, uko hivi, uko hivi, unafahamu? Si kuna wengine wanakuja kukuambia, ila wengine hawakuambii. Yani kuna wengine pyu wanakumute tu. Ukiona mtu kamute amepunguza ukaribu na wewe ama kuna vitu ambavyo amevipunguza, basi jua kwamba tu hapo kuna namna inabidi ujichunguze wewe mwenyewe, pengine kuna vijitabia ambavyo umemuonyesha ambavyo sivyo. Sasa ukija kuzungumzia kwa habari ya mastaa, kweli kabisa mtu anaweza ukajikuta unapoteza mashabiki kwa sababu ya tabia zako. Mtu unaweza sijui ukafanya nini kwa sababu ya tabia zako. Kwa hiyo ni vyema kweli kweli, haijalishi no mara uko katika level gani katika maisha, lakini kila yani tupo sawa. Yani sisi ni sawa, tumeumbwa na Mungu, yani kila kitu ni sawa, tumetofautiana. Of course sasa wote wangekuwa matajiri ingekuwaje? Bana, yani kama wote ndo wangekuwa na akili, je, shule zingekuwa za nani? Yani unajua yani kuna namna fulani hivi ukiwaza yani kwamba yani unawaza yani kama watu wote wangekuwa madaktari, wagonjwa wangekuwa nani? Yani kama watu wote wangekuwa walimu. Sasa yani unajua kuna vitu ambavyo unaviwaza. Kwa hiyo ni lazima watu kama hao wawepo ili dunia iweze kukamilika. Yani wameumbwa pia, lakini ni wewe tu akili yako kwa namna ambavyo unaweza kuishi nao. Kuna posti ya fulani ambayo ya bibie Hamisa Mobeto aliweza kuishia kupitia Instagram yake, na nilikueleza hiyo posti kwa sababu kuna ujumbe ambao aliuandika pia hapo. Aliziposti hizo slide chache chache hapo Hamisa Mobeto, alafu akaandika ujumbe fulani hivi. Hamisa akaandika, watu bwana, upendwe wewe wanune wao, akaambatanisha na picha kadha wa kadha. Sasa kwenye hiyo posti kuna shabiki fulani ndo alichukizwa na Hamisa Mobeto, kumbe alishawahi kukutana naye huko kwenye Mishe Town, unafahamu hapa. Yani papo unaweza ukajikuta umekutana na mtu fulani, pengine ulikuwa unatamani kweli kweli siku hiyo uweze kumuona, ama umefanya jitihada kweli kweli uweze kumuona, ukaonyesha furaha, roho ya furaha kuonana naye, alafu mwenzio akakuona kama sisimizi. Unajua yule mtu ambaye yani amekushusha hadhi, kuona kama sisimizi hufai, yani ni wa kukanyagwa tu ama wakupulizwa ili uweze kupeperuka. Ndio kitu ambacho Hamisa Mobeto alimtendea huyu anayejiita mamu_VB2, na akaandika hivi: nilikuwa nakupenda mno, tunakuja kukuungisha dukani kwako na kusalimia hutaki kujibu, hata salamu wala kusema karibu huwezi, zaidi unanyari ile kama you are not my type. Mungu akiwapa au akiwafungulia mlango wa baraka, hakikisha msichezee, sisi ndo wateja wenu wazuri kuliko hao mastaa wenzenu. Ko aliandika hivyo kwamba mimi nilikuwa nakupenda mno. Kitendo cha kuandika nilikuwa nakupenda ama kuonyesha pale pasti ni kama najaribu kusema kwamba nilikuwa nakupenda, ila baada ya kunifanyia kile kitendo cha kuninyali, cha kunidharau, kama nimeshusha hivi thamani. Kwa hiyo akaona kile kitu kinamkereketa, namwambiaje? Na si mtu wake wa karibu, kupitia comment basi moja kwa moja ataona. Kwa hiyo akaenda pale akashusha comment yake pap, akaandika nilikuwa nakupenda mno, tunakuja kukuungisha dukani kwako na kusalimia hutaki. Kwa kumbe huyo alikuwa ni mteja kabisa. Anaenda dukani anamuungisha Hamisa Mobeto pale, bana ile, yani unajua siku nyingine hata kama ukienda pale Rufungila kwa Paula dukani kwake, sometimes unaweza kugumiana naye ukamkuta, lakini je, anakupokeaje? Siku nyingine unawakuta wafanyakazi wake, siku nyingine unamkuta yeye, lakini je, yeye anakupokeaje? Yeye kama yeye ambaye umemkuta pale, yeye mwenyewe kabisa, umetoka zako umeenda kule dukani kama Esma Platnumz. Siku ukijaribu kupita pale Sinza kwa Esma, mara nyingi sana anakuwa dukani. Kwa hiyo jaribu tu kuenda. Alafu vitu vyao wanavyoviuza ni bei ya kawaida tu, na maduka yao ni kawaida tu, kwa unaweza ukaenda wala hakuna kizuizi. Kwa hiyo hata huyu kumbe alienda dukani kwa Hamisa, anamsalimia Hamisa hataki kujibu, yani hata salamu wala ile tu kusema karibu mteja hataki, yani hasemi. Zaidi ananyari. Tunajua ni maana ya kunyari, yani ile unapandisha unamshusha, unampandisha yani kama unasema you are not my type, yani mimi nikusalimie for which purpose, lipstick yangu sitatoka mdomoni, au nahangaisha mdomo wangu mimi kujibu salamu yako ama kunisalimia ama kuniambia karibu. Kwa hiyo akatoa ushauri akasema, Mungu akiwapa, akiwafungulia mlango na baraka, hakikisha msizichezee, kwa sababu hivyo unavyofanya, unavyofanya hivyo.
Binadamu mwenzio usitegemee kama Mungu anaweza akakuacha, sababu tumeumbwa tupendane, na upendo unaanzia uanzii kwa Mungu, eti kwamba umpende Mwenyezi Mungu moja kwa moja. Lazima umpende jirani yako kama nafsi yako kwanza, na ndipo Mungu atakuelewa utakaposema kwamba unampenda na yeye. Kwa hiyo ametoa ili kwamba sisi ndo wateja wenu wazuri kuliko hao mastaa, sababu sisi ndo watu ambao tunanunua zaidi kuliko hao mastaa wenu ambao mnakaa, ambao wote mnajijua ni mastaa. Kujiungisha ama kuungishana wenyewe kwa wenyewe inakuwa ni ngumu, ila sisi ndo watu wa kudili na nyie jamani. Hamisa Mobeto alichokifanya amemute. Na hapa chini kuna replies nyingi sana. Unaona kila mmoja akireply kwa huyo bidada alionyesha roho fulani hivi ya kukerwa na kitendo cha Hamisa Mobeto kumdharau. Na Hamisa nimejaribu kupitia kwenye hii posti, amewajibu wengine wote. Yaani amewajibu wengine wanaomsifia, wanaofanya nini, alafu huyu mdada wa watu amemwacha. Sasa ndio kuendeleza dharau jamani. Kwa nini mastaa wanakuwa hivi? Hebu jitafakari. Of course iko ambacho umekipewa ni sawa, Mwenyezi Mungu amekupa, lakini sio kwamba uweze kuwadharau wengine, uweze kuwadhihaki wengine, uweze kufanya nini. Na hata kama sio star, pengine huku mtaani tu kweli kuna watu wengine wanajikuta yani kama du hivyo, yani kwa sababu tu akitazama kule nje ni yeye tu anajikuta amejenga mjengo wa maana, ni yeye ana nyumba ya kifahari hapo mtaani, ni yeye ndiye ambaye anatembelea nini Rava 4, kumradhi, nini inaitwa Range Rover, ni yeye pekee ndio hivyo. Kwa hiyo hata akikutana na majirani zake asalimiani nao vizuri, pengine haitikii salamu, pengine hata mkute hapo njiani anaenda barabarani hampi hata lift, kisa gari yake itachafuka, yani kumsogeza tu barabarani, unafahamu mitaa mingine ni mbali na barabara. Umemkuta mtu anatembea, mwanafunzi, msogeze. Jamani, watu wamekuwa na viroho hivi, yani wakipata wanajiona wamemaliza kila kitu, wakati huwezi kujua leo umepata wewe, kesho kwa mwingine. Lakini dharau dharau hizi jamani, sasa mimi nashangaa nyinyi mnatutangazia biashara, sisi ndo wateja, tunakuja kwenu mnatunyali, mnatufanya nini, kisa ndo stama nini. Kwa ni kama huyo ameamua kuzungumza hivyo, na mimi kwa kuwa kazi yangu ni kuyafikisha, basi ndo nimeyafikisha. Jamani, Hamisa Mobeto yani huyu bidada amekasirika kwa kuwa kule umeshindwa kujibu, basi na mimi basi nakutumia ujumbe Hamisa, na wote ambao mna tabia hiyo sio nzuri. Kama ni dukani unafahamu, ili umfurahishe mteja na aweze kurudi siku nyingine, muonyeshe kuna ile customer care, muonyeshe hali ya kumpenda usoni, mkaribishe bana, kama mnaungishana bana, yani inakuwa ni nzuri hata kwa yeye kujua kwamba hapa, yani hapa ndio sehemu salama, nikitaka kitu anakuja, kwa sababu wauzaji wake ni wakarimu, ananikaribisha vizuri, ana discount, anafanya hata kama una discount ile tu customer care, unamjali mteja, unamchukulia kama ni wako, yani unamchukulia kama ni mtu wako wa karibu, unamtengenezea urafiki, inakuwa ni rahisi kwa yeye kuendelea kuja hapo mara kwa mara. Lakini siku ya kwanza tu unamuuliza bei, bana we, kwani si nimekwambia yu hapo, kama hutaki nenda. Jamani, jamani, jamani. Kwa hiyo inakuwa si kitu kizuri. Kwa hiyo Hamisa Mobeto bana amemkasirisha huyu bidada, na pengine si huyu tu, kuna wengine. Sasa sijui tufanyeje hapo, lakini pole mwaya. Hivi ndivyo watu wanavyoishi, lakini si nzuri kwa kweli, sio nzuri, si kwa mastaa, si kwa watu wa kawaida hawa, yani kwa maana kwamba sio mastaa, inakuwa si kitu kizuri. Hebu achilia komenti yako juu ya kitendo hiki ambacho Hamisa Mobeto amemfanyia huyu shabiki, na shabiki ameonekana kumvua upendo Hamisa, sema nilikuwa nakupenda, lakini kitendo kile cha kuninyali mimi nakuja unikaribishi dukani, yani kama you are not my type hivi, ila wangekuja watu wengine mastaa wenzako ndio ungeanza kuwachangamkia. Sasa hii imekaaje? Hebu achilia comment hapo. Lakini kwa habari nyingine zaidi,